Wakazi wa Mombasa kuweza kuwapongeza wachezaji wetu ama wanariadha wetu kutoka Kenya ambao wamenyanyua bendera ya Kenya juu sana katika ulimwengu mzima, Mheshimiwa Spika. Na ukiangalia Kenya ni nchi ndogo ukilinganisha na yale mataifa ya dola kubwa kubwa, Mheshimiwa Spika. Lakini Wakenya wamejitahidi kwa ubora wao, wakaonyesha ueledi wao katika viwanja, Mheshimiwa Spika. Wametuletea medali tofauti tofauti kubwa, Mheshimiwa Spika, na mimi nawashukuru sana na wapongeza, Mheshimiwa Spika. Na niweze kueleza kuwa, Mheshimiwa Spika, imekuwa ni ada hawa wachezaji wetu ama wanariadha wetu wanaleta ushindi mkubwa nyumbani, lakini ukiangalia wakati wao ambapo wametoka kwenye michezo, Mheshimiwa Spika, unapata wanaishi maisha duni sana, Mheshimiwa Spika. Lakini nina imani hino serikali imekuja na mabadiliko makubwa sana, na nina imani Mheshimiwa Rais atawachukua kwa uzito mkubwa sana ili waweze kuangaliwa pia maisha yao, pia waweze kukaa vizuri, kwa sababu wameinua Kenya juu sana, Mheshimiwa Spika. Na hasa niwapongeze kina mama. Kina mama wamekimbia, wameonyesha nguvu, wameleta medali nyingi, na kina mama ndani ya bunge hili tuweze kuwasherehekea hawa kina mama wenzetu ambao wameinua taifa juu. Uso wa Kenya uko juu, imeshinda Amerika, imeshinda Mchina, imeshinda mataifa mengi. Najivunia sana kuwa Mkenya, Mheshimiwa Spika, na leo nawapongeza kama mama Mombasa. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Omboko Milemba.
Yeah, thank you, Honorable Speaker. As a sports promoter and a sports person, let me also congratulate these athletes. The performance was very good. Though it's being ranked number 3, I thought this is the best I've seen. And being ranked number 2 was great for Kenya. And it surpassed the performance in Budapest the previous year, where we only got 3 gold and a few silvers. I also want to really thank the government, because the current government is doing something very serious about sports facilities, because the only stadiums we were having, Moi and Kasarani, and now the Moriband City, were done by President Moi. And now we are seeing Talanta coming up and various others coming up in different regions like Homa Bay and Bungoma and other places. This is very good.